Hello, mambo vipi? It's me again Ibra Jemani hapa. Hii hapa ni Bongo Information Technology, channel yetu pendwa kabisa inayohusika masuala ya online business pamoja na technology mbalimbali. Sasa nakuomba uchukue nafasi ya sekunde 5 tu kuweza kusubscribe channel yangu ili kupata video kama hizi. Usisahau kubonyeza alama ya kengele. Okay, bila shaka tayari umeshaweza kusubscribe. Sasa kama bado, sawa tu, siku ukipata muda uta subscribe. Sasa hii hapa ni platform inajulikana kama CyPol Winner. CyPol Winner ni platform ambayo imekuja muda mrefu tu na bado inafanya kazi fresh. Sasa CyPol Winner, ukiangalia hii hapo ni baadhi ya miamala ambayo nimeshakwisha kuitoa. Ukiangalia huu muamala nimeweza kutoa tarehe 21 mwezi wa 5, huu hapo tarehe 21 mwezi wa 5 niliweza kutoa 250,000 na niliweza kuwaonesha kwenye video ambayo ilikwisha kupita. And then niliweza kutoa 27,000, nikatoa 25,000 na muamala wangu mkubwa kabisa kwenye hii platform ambapo ndo ulikuwa ni muamala ambao uliweza kunipa nguvu ya kuweza kuhamasisha Watanzania wenzangu kuweza kujoin katika hii hapa fursa, ni muamala ambao niliweza kutoa mkubwa. Sidanganyi, muamala mkubwa kwangu mimi kutoa, japo wengi wanaponda kwamba ni ndogo, lakini muamala wangu mkubwa ni 551,000. Huo ndo ulikuwa muamala wangu mkubwa, lakini ukiangalia 551,000 ukizijumlisha na hizi ambazo nimeshakwisha kuzitoa ni pesa nzuri sana. Sawa? Okay, sasa leo nataka ni kuoneshe namna gani ambavyo unatakiwa ku withdraw. Kuna maswali ambayo nimeweza kuulizwa, namna ya ku withdraw pesa unafanyaje kwa kutumia mobile na namna ya kuweka pesa unafanyaje. Sasa leo nitakufundisha namna kwanza ya ku withdraw. Twende hatua kwa hatua. Sawa? Kuna kitu hapa, hicho kijibwata kina alama kama ya nyumba, ukikigusa kama hivyo, ukikigusa inakuletea hapa kwenye home dashboard. Sasa hapa kwenye home dashboard ndio unatakiwa kuelewa kama kwenye total product revenue hapo unakuwa na maana kwamba pesa yako wewe inayokuwa inaingia either kwa mtu ambaye utakuwa umemshirikisha ama kwa wewe ambao unakuwa unaikusanya kila siku inakuwa inasomekea hapo. Kwa mimi jumla ni kama 521,000. Sawa? Okay. Ukija kuangalia hapa kuna team commission. Hii team commission zile ambazo apart from team bonus, zile bonus za kuleta team hizo tena nazo. Kwa hiyo sasa ukitaka kujua kwamba ni namna gani ambavyo unatakiwa kutoa pesa, kwanza angalia ni kiasi gani wewe uko nacho. Sawa, unaweza kuwa unatoa hata milioni lakini hapa pakasoma pesa ndogo tu. Je, ni namna gani ambavyo unatakiwa ufanye ili kuweza kutoa pesa? Sawa. Kuna kitu kingine kiko hapa, sorry. Utagusa hapa kwenye kajipwata ko kamaonesha kama picha ya mtu. Sasa ukipagusa hapo itakuletea kwenye upande wa hapa hivi. Sasa hapa hivi kuna level 1 na level 2 na level 3. Sasa unaona level 1 asilimia 8, level 2 asilimia 4, alafu level 3 ni asilimia 2. Sasa ukipagusa hapo hivi ukaangalia hapo, kwa mimi balance nilionayo mimi ambao ninaweza kuitoa kwa sasa hivi, ninaweza kutoa 146,000 pointi hizo. Hiyo ndio pesa ambayo mimi naweza kuitoa. Sisi tumeelewana? Sasa ni namna gani ambavyo unatakiwa ku withdraw? Okay, utarudi kwenye kile kidude ambacho nilionyesha mara kwanza hiki. Sawa, nikishakibonyeza nitapaangalia fresh and then kuna sehemu ambapo imeandikwa cash out. Hii cash out hii hapa ndo unaenda kutoa pesa, lakini huku unakuwa umeenda kuweka pesa. Sawa. Sasa mimi naenda hapa palipoandikwa cash out, hapa palipoandikwa cash out ndio unapoenda kupabonyeza. So nikishapabonyeza mimi utapakuta pako hivi. Sasa hapa utaweka amount ambayo unataka kutoa and then hapa utachagua unataka utoe pesa kwa mfumo gani. Unataka utoe pesa kwa mfumo wa T shillings ama utoe pesa kwa mfumo wa USDT kama mnavyoona. Lakini sasa mimi hapa kwa kuwa ninataka nitoe pesa kwa mfumo wa T shillings, natakiwa niweze ku withdraw iwe kwenye mfumo wa nini? Iwe kwenye mfumo wa T shillings kama kawaida. So mimi hapa nitapagusa hapo and then nitachagua kwenye T shillings kama hivi. Naona mpaka sasa hivi hapa pameweza kusoma T shillings, sawa. And then sasa hapa juu unaenda kuweka amount ambayo unaenda ku withdraw. Sasa inaweka 140,000. Maana ndo pesa ambayo naweza nikaitoa.
140,000. Sasa 140,000 hii ndo naenda kufanyeje? Hii ndo naenda ku withdraw. Sawa, hii ndo naenda ku withdraw. Okay, nitagusa palikoandikwa withdraw. Baada ya kuwa nimeshaweka amount, nishachagua T shillings, nitagusa palikoandikwa withdraw. Hapo ndo naenda kupagusa ili niweze ku withdraw pesa yangu. Sasa nitapagusa, nikishapagusa itakuja hivi. Sasa hapa hivi juu wamenipatia muda. Kwa huu muda ina maana kwamba natakiwa nitumie, yani huu muda huu natakiwa nitumie huo muda ni kama lisali moja niweze kukamilisha withdraw zangu. Ndio maana hapo muda unakuwa unafanyaje, unahesabu. Sawa? Okay, lakini bila shaka hapa chini unaona pameandikwa select network. Kwa hapo utapagusa na tena utachagua mtandao wako ambao unataka upokelee pesa. Ni mtandao gani ambao unataka upokelee pesa yako? Hiyo ndo swali ambalo unatakiwa ujue. And then hapa chini utaweka namba ya wa huo mtandao kama namba yako ya simu, lakini hakikisha namba ya simu unayoweka hapa juu kwa juu ni mtandao husika wa hiyo namba. And then hapa chini utaweka na majina yanayokuja kwenye hiyo nini, kwenye hiyo namba ambayo umekuwa umeweka kwa hapo juu. Sawa? Okay. Okay. Utapagusa kama ni hivyo Halotel, alafu hapa utaweka namba ya Halotel. Namba ya Halotel utaweka 89 20 78, alafu utaweka na majina ambayo yanakuja kwenye hiyo namba. Hapa ni Paulina Mabura. Sasa hii hapo kwa kuwa nishaweka kila kitu sasa hapo hiyo ni naweza nikasema kwamba ndio namba yangu ambapo naenda kupokelea hiyo pesa. Sasa baada ya kufanya hivyo vyote natakiwa nifanyeje ili niweze, of course natakiwa niguse palikoandikwa submit. Sawa, natakiwa niguse hapa palikoandikwa submit baada ya kufanya kila kitu hapa. Okay, nitapagusa pap. Okay, kama mnavyoona pesa yetu hii hapo iko inasubiria kuweza kufika, kwa ni 140,000. Kwa ikiweza kuingia kwenye mfumo ama ikiweza kuingia kwenye message nitaonesheni. Ikiweza kuingia kwenye SMS, sasa let's say tuingie kwenye message tu tuone ikiweza kuingia kwenye message muda wowote nitawaonesheni. Ikiweza kuingia kwenye message muda wowote nitawaonesheni. Ukiangalia hapa nimetoa kwenye HaloPesa. Pesa hapa ni HaloPesa, ni HaloPesa mara yangu ya mwisho sio ilikuwa ni walini. Kitu kama hicho haiwezekani. Kwa hiyo ikiweza kuingia kwenye mfumo mimi nitafanyaje? Nita kabisa. Kwa juu kabisa unaona kabisa kitu kama hicho hapo, unapoona hapa juu kabisa panaonekana kabisa kwamba pesa yangu ambayo nilikuwepo nayo mara ya kwanza sasa hivi sio niko nayo. Sasa hivi ipo 6,000. Imebakia 6,000 pamoja na point point. Sasa hiyo ndio namna ambavyo mtakiwa mfanye. Namna ya kufanya withdraw unatakiwa ufanye kama nilivyofanya kwenye hii hapa video. Hakikisha unaweka mtandao husika, na hakikisha majina ya mtandao unaoweka na majina ya namba yawe sahihi ili kusudi kuepusha kutopokea pesa yako kwa wakati. Sisi bado hatujaweza kupokea pesa yetu, sawa. Kwa hiyo hapa ni CyPOL Winner. Narudia tena, kama ni mara yako ya kwanza kuweza kuingia katika chaneli yangu, katika chaneli yetu hapa ya Bongo Information, na kuomba uweze kusubscribe, pia uweze kubonyeza alama ya kengele pamoja na kushare hii video kwa watu ambao watakuwa na kuuliza maswali kama endapo utakuwa umevutiwa na hii hapa fursa. Ndani iko kawaida sana ndani. Hii ni fursa ndani iko kawaida, lakini pesa ambayo inatoka for real kabisa, mtu ambaye yuko serious anaweza akapata chochote kitu kwenye hii hapa platform. So tuweze kusubiria pindi endapo pale pesa itakapokuwa imefanyeje, imeingia kwenye account. Sawa, niliwaambia kama hapa hivi patabaki vile vile, kwa sababu hapa inaonyesha tu kwamba pesa uliyokwisha kuwa nayo kwenye mfumo.
Sawa, hii iko nje kwenye upande wa withdraw, lakini kwenye mfumo ambao wewe umeshaingiza ni zaidi ya 500,000. Kwa ndo iko hivyo. Alafu tuangalie tena kwenye upande wa history kama itakuwa tayari. Sisi kazi yetu itakuwa ni nanili, itakuwa ni kufanyeje, ku refresh page. Sawa, kazi yetu itakuwa ni ku refresh page, kitu kama hivyo hapo, iko kwenye pending bado. Sasa sisi kama kufanya fanya hivi, itakapokuwa approved tutaangalia muamala kama utakuwa umeshafanyaje, umeshaingia. Tutaendelea ku refresh page mpaka endapo tutaona pameandikwa approve hapo juu. Kwa ukipagusa kwa mfano hivi, tukaangalia baada ya ku refresh page, so hapa of course hii hapa iko approved. Sasa ngoja tuangalie kwenye message kama imeshaweza kuingia kwenye fanyaje, kuingia kwenye mfumo. Okay, muamala ndo kama huu hapo, umeweza kuona kwamba utambulisho wa muamala umepokea 140,000 kutoka CyPol Winner namba Tigo, wakati hiyo hiyo swali lako jipya ni hicho. Sasa hii hapa ndo platform ambayo nilikuwa nawaambia kwamba ni pendwa, ambapo ukiwa serious naye utapata chochote kitu. Sasa nakuomba mara ya mwisho pia, kama bado hujawahi kusubscribe channel yangu, uweze kutumia muda wako kusubscribe channel yangu. Asante.